Uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV, it's another beautiful day. Mimi naitwa Skyla Mlaki, karibu tena katika kipindi ambacho ni kipindi pendwa sana kupitia hapa Lokoma TV. Hii ni Chemba Lokoma, na leo katika chemba yetu tuko na mwanadada Rachel ambaye amejipatia umaarufu mkubwa kupitia video ya Diamond ambayo inaenda kwa jina la Zuena, na huyu ndiye Zuena mwenyewe ambaye amevaa husika na karakta katika nyimbo hiyo. Lakini nikusanue tu kwamba kabla sijaanza kipindi hichi nikwambie tu kitu ambacho kilichonishangaza kuhusiana na Zuena. Moja kati ya interviews ambayo nimefuatilia ni mwanadada ambaye ni mlokole. Hii ina uhalisia gani?
Mwanadada ambaye?
Mlokole, yani anasali.
Ya, ni kweli mimi ni mtu ambaye namjua Mungu, nasali kweli ndio.
Unasali kanisa?
Nasali kanisa linaitwa Victorious Church au Furahini katika Bwana Mbezi.
Hongera sana kwa hilo. Leo tuko hapa tumjue Rachel, tukimwacha mbali Zuena. Rachel anatokea wapi? Rachel harakati zake, kwa sababu mbali na kuwa video vixen ambao umekupatia umaarufu, Rachel ni unafanya mazoezi ya kuigiza pia. Kidogo tu, tujue safari ya Rachel mpaka hapa ambapo amefikia, amepata deals kufanya kazi na Diamond na vingine ambavyo vimetokea.
Okay, mimi Rachel, naitwa Rachel Elias Mwankenja. Mimi ni Mnyakyusa, nimetokea huko, yes, nimetokea Kyela.
Ndugu yangu.
So nilisoma kule Kyela mjini, nani shule ya msingi. Nilisoma hapo, niliishia tu darasa la saba, niseme vitu vingine, niliishia la saba. Baada ya kutoka hapo nikaenda nikaishi Tunduma, niliishi kama mwaka mmoja na nusu hivi, nikatoka hapo nikaja Dar es Salaam. Baada ya kuishi kwa miaka kadhaa, so nilikuwa napendaga sanaa, nikufuatilia michezo watu wa nani sanaa, mara music na video vixen, nilikuwa nafuatilia sana, nilikuwa napenda, ilikuwa ndoto yangu kuwa msanii mkubwa wa kufanya film. Lakini nashukuru Mungu ndoto yangu ikatimia, nikaingia kwenye sanaa, nikawa nafanya mazoezi huku na huku. Mwisho wa siku ya mwisho nikajikuta niko kwenye kundi moja la sanaa lipo Kijichi Sanaa Group, ndio pale ambao ndoto yangu mpaka kufikia hapa nilipofikia leo nimetokea pale.
Sawa. Deal ya kufanya video ya Diamond ya Zuena ilikufikia katika mazingira gani? Ni nani ambaye labda ulikuwa unahusiana naye wa karibu kutokea WCB au director ambaye amefanya naye kazi, director Ivan, ni yupi ambaye alifanya mpaka akapatikana Rachel?
Unajua ni kila kitu ni connection, eh? Ila kama nimeshakwambia mimi nipo kwenye kundi la sanaa Kijichi Sanaa Group ambao lipo huko Kijichi, ambao linasimamiwa na Director Bachu. So Bachu huwa anapewa taarifa kama tunataka wasanii kiasi kadhaa, kwa kuna kazi ya kushuti video sehemu fulani. Sasa hivyo tokea hivyo Bachu alinipigia mimi simu, kwanza alinipigia simu ilikuwa usiku, Rachel, unatakiwa ukafanye kazi na msanii fulani, yaani kuna mtu atakupigia simu ukafanya naye kazi, atakuelekeza kila kitu, yeye atakuelekeza. Nikamwambia sawa, akampa namba. Baada ya dakika 5 kweli yule mtu akanipigia simu, ambayo kijana anaitwa Travis ambaye ndo anasimamia mpaka sasa hivi ni meneja, ambaye ndo meneja wangu. Alinipigia simu ilikuwa usiku saa 6, akasema Rachel, mimi naitwa fulani, nimepewa namba yako na Bachu, kuna kazi nataka nikupe ufanye, utaweza? Nikamwambia sawa, mimi niko tayari nitaweza. Ila tu hakuniambia kama anashuti msanii gani, hakuniambia. Nikasema sawa, mimi niko tayari. Kama uko tayari, amka ujiandae, ukiweza kujiandaa then utanirudia unipigie simu ili nikujulishe sasa tukutane wapi. Nikasema basi sawa, nikajiandaa. Niliweza kujiandaa kweli, mimi nikampigia simu. Nikapiga mara kwanza, ya simu bahati mbaya hajapokea, nikapiga mara pili tena, nikaona hajapokelewa.
Muda huo wote hukujua kama unaenda kushuti na Diamond?
Nilikuwa sijajua unaenda kushuti na Diamond. Sasa nikasema je, nirudi kwa nani director wangu nimpigie simu. Mbona hapokei simu, vipi, imekuwaje? Nikaingiwa na hofu kidogo, au dili limeshabuma tena, sinajua. Sasa nikapiga simu kwa director wangu ambaye ndo Bachu. Nikamwambia Bachu, vipi, mbona nampigia Travis apokee simu? Nini sasa? Au ndo mambo yenyewe ndo kama yanatokea, mara una kazi afu hamna vitu vieleweki. Akaambia no, wewe tulia tu Rachel, relax, tulia. Atakupigia tu simu. Maana mimi kanipigia simu saa usiku, kazi itakuwa hiyo kazi ipo. Basi wewe tulia. Akamwambia okay sawa basi. Ni kweli nikawa na moyo wa uvumilivu nikatulia pale. Lakini nikaona sidhani kama kazi tena ipo kweli. Yaani nikaona kama ni mtu msahau mkosi gani tena. Lakini nikamwamini Mungu kama kazi itakuwepo kweli atanipigia. Na ni kweli alinipigia simu tena. Akaniambia, sorry, nilikuwa na kazi kidogo, nilikuwa najiandaa na mimi niliandaa simu, nilikuwa niko mbali nao kidogo. Kwa hiyo tayari ushajiandaa? Akamwambia ndio. Basi tafuta usafiri hapo, kama una pikipiki mpigie simu ikiwezekana, Njoo hadi kwa Azizi Ali, mimi nakaa Kijichi huko Mgeni Nani. So kwa hiyo nilipiga simu kwa mtu wa pikipiki, bahati nzuri alipokea simu yule kijana. Akasema wapi, kaambia naenda kwa Azizi Ali, vipi, tukaelewana bei. Na kweli akanifuata pale nyumbani, nikatoka nikaenda hapo kwa Azizi Ali. Nilisubiri pale kama lisaa moja na nusu. Maana nenda pale kwa saa 6:30 tutafika pale. Kwa hadi saa 8 kama dakika kadhaa hivi ndio akawa anatokea huyo ambaye ndio meneja wangu sasa. Kaambia Rachel kama nimeona kaniita. Tukapanda kwenye nani usafiri mwingine pale na kuelekea Sinza. Baada ya hapo ndo baada ya saa 9:30 tukatoka Sinza na kuelekea Arusha. Nakumbuka tulifika Arusha ilikuwa jioni sana saa 12 na
Hajakwambia chochote na hujui kama unaenda kushuti na nani,
hakuniambia kitu. Kwa nakaribia kufika Arusha, tunakaribia ndio nasikia nikita Zuena, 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 sema vipi majina gani tunapitana majina kama Zuena, nani Zuena sasa? Kaambia mimi sio Zuena. Ambia wewe ndio utakuta Zuena. Kaambia mimi sio, mimi naitwa Rachel. Akamwambia subiri nitakuelekeza vizuri. Ndio baadaye kweli baada ya kushuka sasa kaniambia sikiliza, wewe usika wako huku ni Zuena. Na wewe ndio unacheza na Diamond, wewe ndio kwa ndio main, hakuna mwingine. Sasa mimi sasa wananitania huyu. Mimi nitacheza na Diamond mimi? Mimi ndio nitakuwa main character kwa mara ya kwanza.
na labda ukahisi ni video aina gani, ukaona unavuta picha ni kama zile video ambazo anazifanyaga Diamond, labda unacheza cheza naye hivi. Ulipiga picha ni video ya aina gani?
Maana nazia mimi nitaweza kama zia hata nilikuwa sijui kama zia. Nikajua basi video gani sijui mimi. Hata yaani nikasema lakini naamini Mungu, yote itakayotokea kazi yoyote kama sisi itakuwaje yote. Kikubwa ni nashuti na Diamond. Kwa kweli ilikuwa ni ndoto yangu kubwa katika hii Tanzania nije nifanye kazi na msanii mkubwa ambaye ni Diamond. Lakini yani kwangu ilikuwa ni muujiza mkubwa sana. Nilikuwa na furaha yani ya kipekee. Yaani sijui ni kitu gani. Sitasahau katika maisha yangu yote. Diamond ambaye alikuwa ni mtu ambaye labda ukimwona huku utaona kama huyu mkaa labda vipi anavyoimba labda atakuwa mtu ambaye ana majivuno. Kumbe ni tofauti kabisa. Mali kia vizuri, nilikula vizuri, yaani salamu, tunakaa wote tunapiga story.
Baada ya hapo na walivyokuambia kwamba unaenda kuvaa uhusika wa Zuena katika video ya Diamond, nahisi ulikuwa na shauku ya kumuona Diamond mwenyewe. Ilichukua kama muda gani hivi mpaka kumuona? Na hapo ulivyokuwa unakaa, maswali gani ambayo yalikuwa yanakuja kichwani?
Kwa tulifika si ilikuwa ni usiku ile. Hadi tunafika hapo sehemu ya hoteli ilikuwa mida kama saa moja moja hivi. Sasa nilikuwa na hamu ya kumuona hata nimuone kama Diamond kwa basi nimuone. Lakini sasa bahati mbaya sikuweza kumuona ile usiku. Usiku huwezi amini, sikuweza kulala. Nimelala siku ilikuwa saa 8, watu washalala lakini usingizi sipate usingizi. Kuamka niamka saa 10. Kwa nimelala saa 8 lakini saa 10 niko macho. Ndio jamani amkeni, mimi nishaamka muda nishaenda hata kuoga nishaoga. Ile shauku tu ninamuona saa ngapi? Nimuone, yani nimuone vipi, yukoje yukoje. So, lakini nashukuru Mungu, ile ndoto yangu na shauku yangu ya kumuona Diamond ilitimia. Nakumbuka baada ya kujiandaa pale tukajiandaa na kumfuata yeye alipofikia hotelini kwake. Ilikuwa kama tuna msafara fulani hivi wa rais hivi. Tukaenda, Diamond akatoka pale, vitu watu wamefurahi tunampokea, tunajua kuna na ulinzi wa kutosha kama kawaida yake, lakini alikuwa yuko na afya na furahi. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana siku hiyo. Ndio akasema sasa okay, sasa wewe Zuena bidi usikize sasa hii nyimbo ambayo unaenda kufanya nini?
Yeye sasa ndo anasema.
Amna ambao viongozi wengine, tunajua kuna uongozi, utaratibu na lazima ufuatike.
Yeye Diamond alivyokuona kwa mara ya kwanza, ndo umeenda kumuona Diamond, na yeye ndo alivyokuona. Alijua kwamba ndo Zuena ambaye anaenda kushuti naye au?
Baada ya kufika eneo la tukio ambao ndio location hapo, kuna stylish ambaye anavalisha stylish. Kwa akaja, nadhani Diamond mwenyewe ndio alimwambia sasa huyo Zuena sasa aje ili amuone. Akaja stylish akasema Zuena mwenyewe ndio yuko wapi? Akaoneshwa mimi hapa. Ah, okay basi njoo kwanza kuone Simba ili mzoeane naye. Akasema mimi naenda kuonana na Diamond mimi Simba. Yeye nijione kama mfalme, unajua kama malkia hivi yule. Nijione kama mtu special sana. Yaani wote niona kama dunia nzima ya kwangu, afu hamna mtu yote, afu Diamond anaona mimi peke yangu. So ilikuwa ni siku nzuri na tamu tamu. Yaani mpaka picha naiona ya pale Arusha, sasa ninashuka kwenye ile gari nafuata kwenye gari ya Diamond. Basi nikashuka kwenye gari ile pale. Tena huyo stylish ambaye anaitwa Noel alikuwa ni mtu yuko poa sana. Akanishika mkono. Unajua nilikuwa malkia kweli, unaheshimika. Natunzwa. Akanishika mkono taratibu nikashuka kwenye gari.
Nikaingia kwenye gari ya Diamond pale, huyo hapa Diamond alikuwa nakafurahi. Oh, njoo karibu. Fungua mlango pale wa gari. Nikaingia kwenye gari, nikakaa, nikawa naongea Diamond, mimi nimekaa hapa, yeye kakaa kama hivi hapo.
Kutetemeka.
Sasa mimi napenda kujiamini katika maisha yangu, maisha ya uoga sina, nidhamu ya uoga sina. Na mheshimu, kwa kuwa mtu amekuheshimisha, amekuthamini, basi ndio jithaminishe kwa mtu aliyekuthamini. Kwa hiyo nikasema asante. Ila ndani ya moyo wangu mimi ananisalimia kabisa, nakaa naye sehemu moja. Hata sio superstar, nipo tu, mtu tu amechukua huko. Kivingine angekuwa ni mtu mwingine, angesema tu labda nikae hata huko chini tu. Tuongelee huko, lakini kanileta kwenye gari aliyokaa yeye. Mimi ni nani? Nina kitu gani kwake? Nikakaa, nakumbuka Diamond cha kwanza akaniambia, alinisalimia mambo, shwari shwari, kachangamka, yani mtu aliyechangamka. Yaani kama mtu anakufahamu siku nyingi. Akasema nilifurahi, akasema oe, vipi shwari? Tulia basi hapo, nikakaa nimekaa. Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa kama kadunda dunda hivi. Akasema sio atanikubalia, sio nitacheza hii movie, nitacheza kweli, sio itakuwaje? Lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko na amani, anafurahi. Akasema hey, asante Mungu, Diamond naona ananipokea vizuri. Kakaa tukapiga naye story vizuri. Akasema vipi sasa tutafanya kazi tunaua? Oh, nyimbo yangu ina miaka mingi, nimefanya nyimbo na miaka mingi. So kwanza yuko na ana vitu vingi Diamond ambavyo ni vizuri, viko hot, vyote viko vizuri. Akasema baba, mimi naye tunaua. Niko tayari nafanya kazi vizuri. Kama kweli tunaua? Baba tunaua. Basi na alifurahi sana. Hata vile kujiamini kwangu alipenda pia. Akasema basi poa, nenda kajiandae. Yaani nani Staisha akanishusha kwenye gari, nikaenda kujiandaa, akanikagua, maana yeye ndio alikuwa ananikagua mwenyewe Diamond. Nikivalishwa huko kama niangalie hivyo ilikuwa hivyo sawa. Ah, hapa hapana. Hii kitu fanya atoe. Kwa alikuwa ni mtu wa karibu sana na mimi, asiyenijua kwa lolote, lakini Diamond kaniheshimisha pakubwa sana. Kwa hiyo mimi yani kile ukarimu wake na upokeaji kwa alivyonipokea mimi ilinipa nguvu ya kufanya kazi ile yani kwa moyo wa kujitolea kabisa na kujiamini.
Sawa, kwenye gari mule, mbali na kuongea naye mambo ya kazi, mambo ya video ya Zuena, kipi kingine labda cha maisha au nje ya kazi ambacho labda mliongea hata kukushauri?
Chwa shauri anasema katika maisha usikubali kukata tamaa. Kikubwa muamini Mungu, ndoto yako utatimia. Yaani usikate tamaa, muamini Mungu, ipo siku yako tu. Maana siku ya Mungu, Mungu akiamua kukuinua atakuinua siku zote. Ila we kikubwa muamini Mungu, ishi kwenye ndoto zako. Nakumbuka hata kama juzi nifuatilia kama tuenda Wasafi pale,
Tuliona video umemkumbatia unalia sana.
na hata aliandika hicho kitu pia, siku ya Mungu ni ya Mungu tu.
Sawa. Ni kipi ambacho hukukitegemea kwa Diamond? Kwa sababu kila mtu anapomuona star au mtu ambaye anampenda, kuna zile picha ambazo huwaga tunahisi the way anaishi, kitu gani huwaga akikaa kawaida anavifanya. Wewe ni kitu gani ambacho ulikuwa labda unakipicha kwa Diamond, sasa ndo ulivyokutana naye, ulivyokaa naye muda mchache ukasema he, kumbe mastaa au Diamond kumbe huwaga kuna vitu hivi anavifanya au kuna huwaga anakuaga hivi?
Yaani Diamond, yaani kitu ambacho sikutegemea kwake. Ni joba mastaa ni watu ambao wanadharau, hawezi hata kusalimia mtu, kusalimia mtu akujibu au paka mwanze yeye na singine asikuitikie, lakini kwake ni kitu tofauti sana kabisa. Ni mtu ambaye anathamini, kwambia mtu ya chini, wale ya chini sana. Yaani anaheshimu mtu yoyote, anapenda mtu yoyote, anapenda, yaani apendagi majungu na mtu yoyote. Mtu ambaye anafanya kazi, anadili na mambo yake tu. Yaani ndicho nilichojua kwa Diamond kwake hicho kitu.
Sawa, ni siku ambayo ilikuwa haina jina. Rachel, umeingia katika maisha rasmi sasa ya ustaa. Ni kitu gani ambacho huku ni kipya kwako? Ni kitu gani ambacho imekuwa ngumu kukizoea, na kuna chochote ambacho labda unakijutia?
Ya vipo vingi ambavyo navijutia katika maisha yako. Vingi najutia, unajua katika maisha ya ustaa ambao unajua mambo mengi unakuwa huyajui katika hii dunia, hata mzunguko wa mitandao unakuwa ufuatilii mzunguko wa kitandao, mingine ufuatilii mizunguko. Kwa kuna vitu unaweza kufanya vitu vingine ukafanya bila kujua. Kwa hivyo kunavyovijutia, ni sasa najutia sana.
Kama kipi?
Kuna kitu, yaani kitu najutia, najua kuna mtu anaweza kawa anamchukia mtu, lakini mimi sijajua kama namchukia mtu. Najua mimi ni msanii ambaye ni mdogo. Nimeanza sanaa sasa hivi, ni Diamond ndo kaniinua toka chini mpaka juu, mpaka wengine wananiona kupitia huyu Diamond. Lakini utakuta mtu anakuja kumbe kashafanya mafyokote yake, kafanya mambo uharibifu wake kule, anakuja kwa mtu ili kupitia mgongo wa mtu kujiinua yeye ili kumharibia mtu mwingine. Hicho kitu sikukijua mimi katika maisha yangu, ila naomba tu uongozi Wasafi Media Mimi kama Zuwena ambaye nyuma nilikuwa sijulikani kwa chochote, naomba wanisamee, yani wanipokee tena, wasiniache. Mimi tu ni mtoto kwao, kuna muda nakosea, maana sijui chochote. Nahitaji mtu anishike mkono aniongoze katika sehemu sahihi. So kuna mtu anajiinua tu, anakuja tu, oh, sijui nini. Unajua mitandao watu wengine wanatafuta kiki sana. Wanatafuta kiki. Alafu mimi mwenyewe sasa hizo kiki sasa unakuja kushtuka sasa, maana huwa sijui na hizo kiki zao. So unakuja unajutia kitu mimi
Wanakuingiza kwenye mambo ya utimu.
mambo ya utimu, na mimi sina mambo ya utimu. Hicho kitu nakijutia katika maisha yangu. Naomba Diamond unisamee ule upuzi uliofanyika. Maana anatafuta kiki kupitia mtu fulani, kujua naye ni mwema kati hana chochote katika maisha yake. Ni mtu ambaye ni hana chochote, hana hata thamani yote, hata kwa Diamond afika hata seku, hata afikie hata robo, usiseme. Hata robo afikii. Lakini anatafuta kiki kwa watu wamuone kama ni mtu mkubwa, star maarufu fulani, lakini mtu ambaye hana lolote katika maisha yake.
Kwa niaba ya mashabiki zako, kwa niaba ya uongozi wa Wasafi, kwa niaba ya mashabiki wa Diamond, kwa hichi ambacho umekiongea, ungeweka wazi ni nini hasa ambacho kimeendelea? Kwa sababu ni muda mchache Zuwena tangu tumekujua, ustaa ambao umeupata, lakini sasa hivi unalalamika kwamba kuna watu wanakutumia ili kunufaika wao, wanamchafua labda Diamond ili mradi wao, lakini wanafanya hivyo kupitia wewe. Ungeweka wazi ni kitu gani ambacho
Yuko huyu mtu nataja kwa jina tu, mimi nataka nimtaje kwa jina. Anajiita Pimbi, si Pimbi. Unajua mwanzo ni sana nikaona kama ni mwanaume sahihi kwangu. Lakini baada
kweli. Kwanza mna mahusiano? Kwa sababu tumeona videos zikitambaa katika mitandao ya kijamii na tunajua Pimbi kaoa, ana muda mrefu tangu tuone katika mitandao ya kijamii kwamba ameoa. Tukaona kwamba nilikuwa mimi naangalia live, nilikuwa naangalia live tena kwenye simu yako, kwenye akaunti yako, kwa sababu ni akaunti ambayo imekuwa kwa muda mchache sana. Tulikuwa tunafuatilia mimi na timu yangu, tumeona iko 3000, inapanda 8000, 10,000, sasa hivi 15,000, tujui sasa hivi itakuwa ni 20,000, sijui na ngapi. Kwa hiyo ni mtu ambaye umekuwa kwa kasi sana. Tukaona Pimbi anasema sijui ni mke wake, wewe ni mtu ambaye nikakusifia sana, lakini leo unasema kwamba anakutumia. Je, ni kweli mna mahusiano?
nilitaka kuwa kweli na mahusiano naye, nilikuwa kwenye process hizo kweli, lakini sikujua undani wake ukoje, sikumjua Pimbi ni mwanamume wa design gani.